Kutoka Kakamega tuelekee kaunti ya Makueni ambako wahudumu wa bodaboda na wakazi sehemu ya Kibwezi katika kaunti ya Makueni kwa siku mbili wamekuwa wakiandamana wakilalamikia utovu wa usalama baada ya msururu wa mauaji kushuhudiwa katika mji huo, huku hivi punde yakiwa ni ya kijana mmoja ambaye aliuawa siku ya Ijumaa usiku na mwili wake kutupwa kwenye msitu wa kampuni ya makonge ya DWA, kisha wezi hao wakatoroka na pikipiki yake. Katika kizaazaa hicho watu wawili walipata majeraha ya risasi huku vijana wakibeba mwili wa mwenda zake kwa takriban kilomita 25 kutoka mjini Kibwezi hadi katika makafani ya hospitali ya Makindu. Steven Nzioka amekuwa Kibwezi na hii hapa taarifa yake.
Visa vya mauaji ya watu mjini Kibwezi vimechangia wahudumu wa bodaboda na wakazi kufanya maandamano kulalamikia usalama wao. Kwa siku mbili mfululizo, vijana wamekuwa wakimenyana na maafisa wa polisi wakilalamikia ukosefu wa usalama baada ya watu zaidi ya 5 kuuawa kwa njia tatanishi tangu mwaka huu kuanza. Mtu wa hivi karibuni kuuawa kinyama akiwa ni mwendeshaji bodaboda.
Kuna jamaa jana aliuliwa, afanya tumeenda station kuripoti, wakasema mafuta ya serikali haina mafuta. Sisi kwenda kuchukua mwili tukapeleka mpaka mochari. Mochari wakasema pia wakakataa hiyo mwili.
Wakapiga simu tusiweke mwili.
Ikabidi kwenda mpaka Makindu. Kufika Makindu tukarudi huku. Tena leo tumeenda kwa OCS asubuhi. Kuuliza OCS mbona kuna shida? OCS naye watu wake akawachukua, wakaanza kutupiga na matear gas na mawe, tayari washapiga jamaa moja mguu wake ishaharibika.
Mi ni victim wa watu wenye wanauliwa Kibwezi. Babangu aliuliwa, the same same thing. Haikufanyika haki. Hakuna security in Kibwezi. So maskari wenye wanaua bado tunakaa na wao hapa. Wanaitisha backup ya mtitu Makindu wapi? Waambie bado tunaandamana, tunataka justice.
Kuna kama wale maaskari sisi hatutaki hapa, kama ikienda sana wapige transfer. Hata sisi tumechoka, sisi wananchi tumechoka, sisi wa bodaboda. Kama kitu kama hii unapiga mtu, sisi tulienda na amani police station, si kwenda kubamia. Tulienda na amani, na mwenye ametuharibia meeting yetu venye ilikuwa tumepanga ni huyu mtu anaitwa Wafula.
Ni maandamano yaliyosababisha hasara kubwa kwa wafanyabiashara, huku kwa upande mwingine vijana wa bodaboda wakilaumu kampuni za kupeana mikopo ya pikipiki, kwani mara nyingi wanaouliwa ni wateja wa kampuni hizo.
Tulifunga biashara zetu tangu asubuhi, hatujafanya kazi. Kulikuwa na maandamano, watu wameandamana, wametoka, wamefunga barabara. Tumekuwa na changamoto sana leo, hatujafanya biashara.
Hizi pikipiki tunachukua za loni ndio zingine zinafanya watu wa bodaboda tunauliwa. Unachukua pikipiki ya loni na kabla haijamaliza inafuatwa, unauliwa na pikipiki inaenda.
Joseph Maleve ni mmoja walioumia baada ya kupatwa na risasi mguuni.
Nilikuwa naenda kazini, ndo saa nilikuwa napita, nikasikianga risasi imeniguza kwa mgongo na kwa mguu. Sasa by then nikaona damu ikimwagika, wasee wakanikimbiza hospitali.
Kilomita chache viungani mwa mji wa Kibwezi ni nyumbani kwa mwenda zake Samuel Mulwa. Mulwa aliuliwa akiwa tu na miaka 24 siku ya Ijumaa na pikipiki yake kuibwa.
Watu wa bodaboda wanauliwa kinyama aina hiyo, sana sana wanatupwa sehemu ya dua, na wakiuliwa hakuna usaidizi wanapata, hakuna ati huyu ndio ameua, hiyo inaishia hapo hapo.
Chenye mimi naomba kutoka kwa serikali wanifuatilie nani aliyemuua bwanangu, kwa maana nina hasira nyingi sana alivyopotea bila hata kunijulisha. Mimi naomba tu haki itendeke, wanifuatilie na wanisaidie pamoja na familia, waweze kutusaidia kwa maana sisi hatujiwezi.
Ilimlazimu kamanda wa kituo cha polisi cha Kibwezi John Grigi kuachilia waandamanaji kadhaa waliokuwa wametiwa baroni na kuomba msamaha kutuliza hali. Wakazi wa Kibwezi wanasema kuwa baadhi ya miili imekuwa ikichukuliwa kwenye shamba la makonge la Dua, na hivyo basi hii leo waandamanaji hao wameelekeza ghadhabu zao na kuwasha moto kwenye msitu huu na vile vile kuchoma afisi za kuingia kwenye shamba hili. Steven Nzioka, KTN News, Kibwezi, Makueni.
Taarifa hiyo ya Steven Musyoka kutoka sehemu ya Dwa pale kaunti ya Makueni.